Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo gazeti inaanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe akituambia Samia amtengua mganga mkuu wa serikali, habari iko ukurasa wa pili. Tukta ya jana oja 9, sheria za kazi ya gusa fidia, likizo, haki za wafanyakazi, habari kamili ni ukurasa wa 3. Rais Komoro asifu ushirikiano wa Tanzania kiuchumi, kijamii, habari yake iko ukurasa wa 8. Mtoto wa miaka 2 yaibwa, polisi yamtafuta, habari iko ukurasa wa 20. Na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema waendelea kuwashiana moto, habari yao iko ukurasa wa 3. Ni chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi mkuu wa kumtafuta mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akipambana vilivyo na Freeman Mbowe. Kishindo mkutano mkuu wa chama cha mapinduzi CCM leo, habari yake iko ukurasa wa pili. Na habari picha ikituonyesha hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongoza kikao. Nageuza katika michezo na burudani, habari leo gwiji la habari Tanzania, kurasa za michezo na burudani, wenyewe wanatuambia mabao ya Hamadi ya mkosha Amorim ni mabao ya winga wa Manchester United baada ya kuja na comeback kwa kufungwa goli 1-0. Manchester United waliweza kusawazisha goli hilo na kuongeza goli mbili juu na kufunga 3-1 katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Habari yake iko ukurasa wa 22. Nandy atangaza ujio wa albamu yake, habari iko ukurasa wa 21. Ni msanii wa Bongo Flava Nandy atangaza ujio wa albamu yake, habari yake iko ukurasa wa 21. Lamovikia waahidi la wananchi ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika leo ana kibarua kigumu katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam akiwakaribisha MC Alger katika ligi ya mabingwa barani Afrika, huku MC Alger wakihitaji draw tu, mwananchi yeye kwake akihitaji ushindi peke yake. TDS JKT Queens kuumana, habari yao iko ukurasa wa 22. TFF Taifa Stars itakuwa imara Agosti, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo tarehe ni 18 mwezi ni wa kwanza mwaka 2025. Zanzibar Leo kurasa za mbele wanatuambia makosa dhidi ya binadamu yapungua Zanzibar, DCP Chembela, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Samia Suluhu Hassan kuongoza mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, makamu mwenyekiti bara kujulikana, habari iko ukurasa wa 2. Othman aimiza usimamizi wa malezi kwa vijana, habari iko ukurasa wa 2. Na Mufti Kabu awataka mashehe kufungisha ndoa kisheria, habari iko ukurasa wa 2. Zanzibar Leo wenyewe bado akituambia katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika MC Alger, mechi ya maamuzi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ahmed Ally kushuhudia mechi ya Constantine na mashabiki, habari iko ukurasa wa 22. Ni Ahmed Ally msemaji wa Simba Sports Club baada ya kupigwa lungu kwamba kutakuwa na mashabiki katika game yao dhidi ya Constantine. Ahmed Ally ameandaa kushangilia na mashabiki wakiwa kwenye TV, habari yao iko ukurasa 22. Kocha KMKM yahitaji nguvu zaidi, habari iko ukurasa 22. Na kamati ya rais itainua soka, kocha Morocco, habari iko ukurasa wa 22. Uhuru ukweli daima ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Uhuru kurasa wa mbele wanatuambia Julai 29 mwaka 2024, Rais Samia aliridhia ombi la Abdulrahman Kinana kupumzika. Chama cha Mapinduzi CCM Dodoma imeitika, wajumbe watabiri kumpata makamu mwenyekiti maili. Wasema Chama cha Mapinduzi CCM ina hazina, wasifu jinsi ilani ya uchaguzi inavyoelekezwa kwa kasi.
Chini ndani kipindi kifupi, habari yao iko ukurasa wa pili. Rais Samia ateua na atengua na ahamisha, habari iko ukurasa wa pili. TCRA yadhibiti utapeli mitandaoni, habari iko ukurasa wa tatu. Na Amos Makalla, umoja wetu ndio ushindi wetu, habari yake iko ukurasa wa 15. Uhuru katika michezo na burudani wanatuambia Maria ajifunga Liverpool, habari iko ukurasa wa 12. Michuano ya Gift kumalizika leo, habari iko ukurasa wa 21. Na Dar es Salaam Yanga Africa MC Alger mechi ya uamuzi Benjamin William Mkapa, habari iko ukurasa wa 22. Naomi astaafu tenesi, habari iko ukurasa wa 21. Mashabiki Simba Sports Club watengewa eneo, habari iko ukurasa wa 22. Na kwenda kulikamata gazeti la Daily News kurasa za mbele wenyewe wakituambia Chama cha Mapinduzi CCM Extraordinary General Meeting all roads led to Dodoma. The news is on page 2. TUCTA pushed for progressive change in labor laws. The news is on page 4. Chama cha Mapinduzi CCM defining moment a crew special congress for Tanzania future. The news is on page 4. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.